بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na daura yetu ya pili, dauratu alilmiya lilimami Maliki rahimahullahu ta'ala, kwenye risala yetu hii ya Manzumatu Zamzami rahmatullahi tabaraka wa taala alayhi, tukiwa tunaingia kwenye an-naw'u ar-rabi' ma khussa minhu bisunna. Qala rahimahullahu ta'ala: takhsisuhu bisunnatin qad waqa'a fala tamil liqawli man qad mana'a ahaduha wa ghayruha sawa'u fabil araya khussati riba'u. Anasema rahimahullahu ta'ala, arabi'u, aina ya nne miongoni mwa aina ambazo zinafungamana na ahkam na hukumu, hukumu ambayo ni hukumu ya al-am ya ujumla, nayo ni takhsisul Qur'an bisunna, ni kuihusisha sunna kwenye Qur'an. Bimaana Qur'ani imekuja kuzungumza kwa ujumla, kisha sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja kuhusisha huo ujumla, kwamba ujumla uliotamkwa ndani ya Qur'ani umekuja kufanywa ni maalumu kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma khussa minhu bisunna, bimaana baadhi au sehemu katika Qur'ani iliyokuja kwa ujumla imehusishwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba Qur'ani maneno iliyoyatamka imeyatamka yanamaanisha kuenea kwenye kila kitu. Maneno yake hayo au hukumu yake hiyo inakihusu kila kimoja katika vitu, lakini kwa ujumla huo wa Qur'ani, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja ikasema hapana, sio ujumla wote huo, bali ni pale ndio panakusudiwa, ni hili ndio linakusudiwa. Ni kweli Qur'ani imetamkwa kwa ujumla, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja huo ujumla unamaanisha hichi na hichi hapa, ndio makhuswa minhu bisunna. Na jambo hili kwa kuwa takhsisu sunnati bilquran, kwa maana sunna imekuja kwa ujumla, Qur'ani ikaja ikahusisha. Jambo hili lilivyokuwa linajuzu, au pindi ambapo Qur'ani imekuja kwa ujumla, sunna ikahusisha, jambo hili lilipokuwa linajuzu, basi ndio maana akasema usiegemee kwenye kauli ya yule ambaye ameipinga. Fala tamil liqauli man qad mana, usimili, usiegemee, usiondoke ukapondoka ukaiegemea kauli ya man qad mana, kauli ya yule ambaye amepinga na amezuia hilo kuwepo, kama vile alimamu Abu Hanifa rahimahullah, lakini pia baadhi ya Hanabila. Qala, nasema takhsisuhu bisunnatin qad waqa'a, takhsisu ya Qur'ani kwa kupitia sunna qad waqa'a, imetokea, ipo, ni jambo ambalo lipo. Fala tamil liqauli man qad mana'a, usimili ukapinda ukaegemea kwenye kauli ya yule ambaye qad manaa, amezuia, ukaona kauli yake ndio ya sawa, ukaacha utokeaji kwamba hili jambo lipo, ukasema hili jambo halipo. Kwa nini? Kwa sababu Hanafia au madhhabu au Imamu Abu Hanifa anasema hili halipo, au baadhi ya Hanabila na baadhi ya Mu'tazila.
Ambao wamezuia hili kwamba hili jambo haliwezekani, yani Qur'ani izungumze kwa ujumla alafu eti sunna ya Mtume ije iseme huo ujumla unakusudiwa hiki hapa. Kwa hiyo wao wakapinga baadhi ya Hanabila na Mu'tazila. Kwa hiyo usimili kwenye hiyo kauli ya watu hao. Na takhsisi hii ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shamil, imeenea kwamba inafanywa na hadithi ambazo ni ahad na inafanywa na hadithi ambazo ni mutawatir. Hadithi imma itakuwa ni ahad na imma zitakuwa ni mutawatir. Ndio maana akasema ahaduha wa ghairuha sawa'u, hadithi za ahadi wa ghairuha na zisizokuwa ahadi sawa'u, sawa sawa, zote zinahusisha zote. Usiseme kwamba ni kwenye hadithi mutawatir peke yake, hapana. Ahaduha, hadithi zake ambazo ni ahad, wa ghairuha, na zisizokuwa za ahad, sawa'u, zote ni sawa sawa, zinaifanya hiyo kazi ya takhsisu alquran bisunna. Fabil araya khussati ribau, na kwenye biashara ya al-araya khussati ribau, imehusishwa kwenye riba, imehusishwa kwenye riba. Biashara hii ya araya ikajuzu hata kama ilikuwa aya imekuja imetaja wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, riba imekatazwa, na ndani al-araya akawa pana sura fulani kama vile sura ya muzabana ya riba, basi araya yenyewe imehusishwa tu kwamba haitoingia katika uharamu wa riba. Baada ya kutamka hayo maneno, al-Imamu Zamzami ametuletea mifano kutuonyesha kwamba aya zilizokuja kwa ujumla zimehusishwa na sunna. Aya ya kwanza aliyoleta amesema fabil araya khuswati ribau, bimaana Qur'ani imesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, na Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba, kwa maana ameharamisha riba kwa sampuli zake zote. Hata kama biashara itakuwa ina sehemu ndogo ya riba, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Kwa kuharamisha riba ni ya ujumla, riba ya popote, riba ya kwenye biashara yoyote, riba ya maneno yoyote. Qur'an imesema wa harrama riba, imeharamisha riba. Tulipoiangalia aya hii wa harrama riba, tukakutana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo Mtume anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rakhasa fi bai'i al-araya fi khamsati awsuqin au duna khamsati awsuqin. Mtume amehusisha au ameruhusu Mtume alayhi salatu wasalam biashara ya al-araya kwa khamsatu awsuqin, kwa wiski 5 au chini ya wiski 5. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameihalalisha, ameiruhusu biashara ya al-araya. Yani wewe ukitaka kufanya biashara ya al-araya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu. Na maana ya biashara ya al-araya, neno al-araya jam'u ariya wa hiya mustathnatun min al-muzabana. Hii ni biashara ambayo imetolewa kwenye biashara za muzabana, ambayo biashara ya muzabana imeharamishwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam an bai'il muzabana. Mtume kakataza biashara inayoitwa biashara ya muzabana, na ndani ya biashara ya muzabana panapatikana kwenye kitawi chake biashara ya nini? Ya al-araya. Na muzabana maana yake nini? Muzabana ni kuuza tamru rutaban ala ruusi nakhli bikailin min aljaf, ni tende zilizopo katika mtende, na mimi nina tende kavu nilizonazo chini kilo 10 kilo 5, nikakuuzia kwa zile tende zilizopo juu bado mbichi. Mimi nina tende kwenye mfuko langu nimekaa nazo kavu kwenye mfuko wangu ninazo hapa nimeziweka, nikakwambia nakupa hizi tende, wewe unipe lile kole moja lile pale la tende zile pale rutaban, tubadilishane, kwa maana hii ni mubadala. Kwa hiyo unauza kavu kwa zile mbichi ambazo ziko kwenye mtende. Biashara hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza kufanya biashara namna hii kwa sababu liadami tamathuli, kwamba hii tende ya chini ni kavu na bila shaka kilo zake zimepungua, na ile pale ni tende mbichi, bila shaka kilo zake ikipimwa zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa kuto kupatikana mfanano, Mtume kakataza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza. Umeleta kilo 10 zako za fuko la safleti au polo lile limejaa tende ambazo ni kavu, unamwambia niuzie na zile pale ambazo zimejaa zimekaa juu ya mtende kwenye lile kole lake, tuuziane. Ile ya kule tayari ni mbichi na bila shaka itakuwa ni nzito na ina uimara, haijaingiwa na wadudu, haijaharibika. Hii ambayo umeniwekea mimi hapa chini ambayo ni unanipa ili wewe uchukue ile, hii inawezekana ikawa imepungua kilo au pia vile vile ikawa ina wadudu wa halumma jamaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza biashara ya muzabana kwa sababu ndani yake pana adamu tamathuli, ndani yake havifanani baina ya tende ya chini na tende iliyopo kwenye mtende. Lakini pia vile vile kanuni inasema faljahlu bitasawi kalilmi bitafadhuli, yani pindi tunapokuwa hatujui mfanano, ulinganaji wa sawasawa, tunapokuwa hatujui kwamba hii na ile hatujui kama zimelingana sawasawa, basi vile vile tutakuwa tumepata elimu ya kwamba kuna moja imezidi na pia kuna nyingine haijazidi. Yani ikiwa sisi hatujui kwamba polo hili, fuko hili na ile tende ya kule juu zitakuwa hazifanani, tukawa hatujui kama zinalingana sawa sawa, hatujui hii ni 10 kilo 10 na ile pale kole na kilo ngapi, sijui. Kwa tulipokuwa hatujui uzito wa tende zilizopo juu ya mtende, tunajua uzito wa tende zilizopo mkononi. Kwa hiyo aljahlu bitasawi kalilmi bitafadhuli, basi ndio hapo hapo tunakuja kujua juu ya kuzidiana, kalilmi bitafadhuli, tunakuja kujua pia elimu ya atafadhul, kuzidiana. Kwa hiyo Imamu anatuambia huu ni mfano. Sasa alipoyasema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaruhusu. Sasa Qur'an imesema wahalla Allahu al-bai'a harrama riba, biashara hii al-muzabana hii ni biashara ndani yake kuna riba, na sivyo kuna mtu atakuwa tende zake ni zimezidi juu ya mwingine, ima za juu zitakuwa zimezidi, ima za chini zitakuwa zimezidi. Kwa hiyo tayari kuna riba, tayari pana riba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ujumla huo wakatazo wa harrama riba, akaja akaruhusu kwenye biashara ya nini? Ya al-araya. Akaja akaruhusu biashara ya al-araya sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni thabit bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo imethibiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana uharamu wa riba uliotamkwa kwa ujumla, taharimu riba iliyokuja kwenye biashara ya al-araya, ndani yake pana kuuziana jinsun bijinsin ma adami tamathul, yani tende kwa tende, lakini mfanano haupo. Araya ni muzabana pia hivyo hivyo, yani araya na muzabana hivyo hivyo moja. Kwa hiyo Mtume karuhusu biashara ya al-araya pamoja na kwamba biashara hiyo tende ya chini na tende ya juu ya mtende hazilingani, hazifanani, hazilingani aslan, lakini karuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilipokuja aya ikasema mmeharamishiwa riba, wakati huo huo riba iliyoenea kwenye kila kipengele kwamba haifai kuuza biashara ya riba, kufanya biashara ya riba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema isipokuwa biashara ya nini? Al-araya khassat. Sunna ikaja kahusisha isipokuwa biashara ya al-araya mtaruhusiwa mfanyiane. Kama mtu anahitaji, dharura imempitikia, kuna jambo limempitikia kama anahitaji biashara hiyo al-araya ya familia yake, amekosa chakula akaona bwana acha nifanye hivyo, basi ameruhusiwa yeye kufanya biashara ya al-araya na haitoitwa kwake nini? Riba. Kwa hiyo mahallu shahidi katika mfano huu alioleta Imamu Zamzami, aya imeharamisha riba kwa sampuli zake zote. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo pia imekubaliana na riba, lakini ikahusisha kwamba isipokuwa hii biashara hii hapa haiguswi, ni halali ifanywe kwa mtu ambaye ana mazingira yamefikia kiwango cha kuhitajia kuuziana rutaban bi an-nakhli. Huu ni mfano wa kwanza ambao kautoa Imamu Az-Zamzami. Mfano mwingine pia ambao Qur'an imetamka kwa ujumla, alafu sunna ikasema isipokuwa huyu na huyu na huyu hayupo. Mfano, qala Allah Ta'ala, Allah anasema hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri, mpaka mwisho aya. Hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa nyinyi mzoga. Mzoga, almaitatu ni mzoga, ni haramu kuula maiti au maita, maana yake mzoga, mnyama amejifia wenyewe bila kuchinjwa.
Tumemkuta ng'ombe kafa bila kuchinjwa, mbuzi kafa bila kuchinjwa, au vingine vyovyote. Hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinziri wama uhilla lighairi llahi bih. Kisha akasema walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sabu. Hawa hawaingii humo, lakini bilmaita tumemkuta farasi amekufa, hatujui alipigwa na bunduki ya wale wanaolinda wanyamapori, au amepigwa mshale na muwindaji, na aliyepiga alisema bismillah au kalla, au ni mnyama ambaye kaanguka tu mwenyewe kafa, maita, mzoga huyo. Sisi kumla yule pia ni haramu, hairuhusiwi, hairuhusiwi kumla yule. Sasa Qur'ani imeharamisha mzoga wa aina yoyote, hakuna kula mzoga, hata kama ni ng'ombe, hata kama ni mbuzi, ni haramu kumla. Lakini wakati huo huo utaona neno hili hurrimat alaykumul maitatu, almaitatu manake jinsia yote, aljinsia, jinsia ya mnyama yote wanaoliwa ni haramu kumla ikiwa amekufa nini kwa mzoga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu anasema uhillat lana maitatan wa daman. Katika hadithi ya Mtume anasema tumehalalishiwa mizoga miwili kuila na damu mbili tumehalalishiwa kuzila. Angalia utofauti unakuja hapo. Qur'ani imesema haramu mzoga, sunna ya Mtume inakuja kusema tumehalalishiwa kula mizoga miwili na damu mbili. Tumehalalishiwa mizoga miwili na damu mbili. Katika hiyo mizoga, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema fa amma al-maitatan, ama maiti wawili ni al-hut wal-jarad, ni samaki na nzige. Samaki tukimkuta baharini kafa, mzoga huyo tunatakiwa tule. Hatujai kwamba eti mpaka tu atolewe baharini awekwe huko ndo afie ndo mle, hapana, ni mzoga ule. Lakini pia vile vile aljarad, na vile vile nzige. Nzige hawa wamekufa, tunaruhusiwa kuwala hivyo hivyo wamekufa. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Qur'an iliposema ni haramu, mmeharamishiwa kwa nyinyi mzoga, sunna imesema isipokuwa almaitatan aljarad walhut, isipokuwa samaki na nini na nzige. Kwa hiyo Qur'ani imejumlisha kwa ujumla, sunna ikaja kuhusisha kwambia isipokuwa hiki na hiki na hiki utatakiwa ule. Kwa unaona kwamba Qur'ani imetamka kwa ujumla, sunna imekuja kufanyaje? Kuhusisha kwamba isipokuwa kile pale, isipokuwa hichi, isipokuwa hichi. Wadamani alkabidu wattihal. Kwa hiyo utakuja kuona haya maneno kwamba mifano hii miwili inatosha kuwa ni taa la kuelekeza kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaihusisha Qur'an. Na mfano wa tatu na wa mwisho, qala Allah ta'ala, Allah amesema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Allah anakupeni usia kwenye mirathi kunako watoto wenu. Kwa watoto wenu nyie mkifa, watoto wapewe mirathi. Wewe ukifa na watoto wako wapewe mirathi. Yani wewe Muislamu umekufa, mtoto wako ambaye kabakia atakikana afanyaje? Akurithi. Hadha amru mashru, ni jambo limeruhusiwa. Hii ni Qur'an imesema yusikumullahu fi auladi, anakuhusieni Allah subhanahu juu ya nani? Ya watoto wenu, kwamba nyie mkifa watoto wa kiume na wa kike wakabakia, watakikana wapewe mirathi ya baba yao iliyoachwa. Tulipokuja kuiangalia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukakuja kuona ya kwamba aya hii ya Allah ni ya ujumla, lakini kuna watu hata kama ni watoto wa maiti hawaruhusiwi kupewa mirathi, hawapewi. Qur'an imesema kwamba wapeni mirathi watoto wenu pale baba yao anapofanyaje, anapofariki. Yusikumullahu fi auladikum, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Lakini tunakuja kuangalia kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuja kutuelekeza kwamba kuna watoto hawaruhusiwi kupewa mirathi, wapo. Kwa hiyo aya ya Allah imesema tuwape watoto, maana yake tunawapa watoto hawa, isipokuwa hawa hatuwapi hawa, isipokuwa wametoka wapi? Kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yarithu al-muslimu al-kafir wala al-kafira al-muslim. Muislamu haruhusiwi kumrithi kafiri na kafiri haruhusiwi kumrithi Muislamu. Maana yake ni mtoto ambaye baba kufa alibadili dini haruhusiwi kufanyaje? Haruhusiwi kumrithi baba yake tena, sababu sunna ya Mtume imesema la yarithu almuslimu alkafir wala alkafir almuslim, Muislamu hamrithi kafiri na kafiri hamrithi Muislamu.
Kwa hiyo kitendo cha wewe mtoto uliyeachwa na baba kuwa wewe ni murtadi, umeritadi, umeacha Uislamu, tayari wewe ishakuwa ni sababu ya kutokufanyaje, kutokurithi. Lakini aya imesema watoto wanatakiwa warithi baba zao. Kwa hiyo tunasema aya imesema watoto wanatakikana wawarithi baba zao isipokuwa watoto gani? Isipokuwa watoto gani? Waliobadili dini, hawa hawarithi. Haya, huo ndio mfano mepesi ambao unaweza kujua pia kwenye ma khussa minhu bisunna. Kwa takhsisuhu bisunnatin qad waqa'a fala tamil liqawli man qad mana'a, usiegemee, usimili na kuifuata kauli ya yule ambaye amezuia kuwepo takhsisu sunnati bilquran. Ahaduha wa ghayruha sawa'u fabil araya khuswati riba'u. An-naw'u al-khamis ma khussa bihi min as-sunnah. Sasa hapa ni sunna imekuja kwa ujumla, alafu Qur'ani imekuja kuhusisha. Yani Qur'ani imekuja kuwa ndo takhsisan na sunna imekuwa yenyewe ni ammatan. Wa azza lam yujad siwa arba'ati ka ayati al-aswafi au kaljizyati was-salatu hafidhu 'alayha wal-'amilina dhammaha ilayha hadithu ma ubina min ulaha khussa wa aidan khassa ma talaha liqawlihi umirtu an uqatila man lam yakun lima aradtu qabila wa khussat al-baqiyatu an-nahy an hilli as-salati waz-zakati lil-ghani. Anasema rahimahullahu ta'ala ya kwamba an-naw'u al-khamis, aina ya tano, ma khussa bihi min as-sunna, bimaana Qur'ani imekuja kuhusisha ujumla uliotamkwa kwenye nini? Kwenye sunna. Tuliopita ilikuwa Qur'ani imetamka kwa ujumla, sunna imekuja kuhusisha. Sasa hivi sunna imetamka kwa ujumla, Qur'ani imekuja kufanyaje? Kuhusisha. Ndio ma khussa bihi min as-sunna. An-naw'u al-khamis, hii aina ya tano katika aina ambazo almutaalliqatu bi al-ahkam, zinazofungamana na ahkam, ahkamu ambazo ni al-am za ujumla, ahkam al-am za ujumla, hukumu za al-am za ujumla. Wa huwa takhsisu sunna bil Qur'an. Qala, sema wa azza, kwamba na hili ni nadra sana. Wa azza, tumepita pia nyuma ibara kama hii. Wa azza, na imekuwa ni chache sana. Lam yujad, haikupatikana hii siwa isipokuwa arba'atin, kwenye aya nne. Yani takhsisu ya Qur'ani bisunna wa azza, na imekuwa ni chache, imekuwa ni chache. Lam yujad, kupatikanwa, maanake haijapatikanwa ni chache, siwa arba'atin, isipokuwa kwenye aya nne. Arba'u ayat ni aya nne zimekuja kuhusisha umumu ya hadithi, zimekuja kuhusisha umumu al-ahadith. Kwa hiyo jumla itakuwa aya zitakuwa nne na hadithi pia zitakuwa ngapi? Nne vile vile, hadithi nne na aya nne. Akaanza kutaja wa kwanza ka ayatil aswafi, kama vile aya inayofungamana na sufi au aya zinazofungamana na pamba. Pamba hizo unazosema pamba, sufi hizi pamba. Min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin, wa athathan wa mata'an ila hin. Aya hii inaonyesha kwamba zile pamba na ubari zake na ash'ari zake, sha'ri zake, zile nywele zake zote hizi zinafaa kuwa athathan wa mataan ila hin, yani inafaa mtu kuzitumia kwa starehe mbalimbali, kutengenezea nguo, kutengenezea vitanda, kutengenezea nini, ni vitu tahara hivi, pamba hizi na nini zingine na mfano wake na manyoya manyoya fulani ya ubaria. Vitu hivi ni starehe ambazo mtu anaruhusiwa kuzitumia kwa matumizi yake, kwa sababu ni vitu ambavyo ni tahara visafi. Aya imesema hivi. Mfahamiana jamani? Tahara inafaa kufanyaje? Kuvitumia. Sufi maana yake ni pamba, kilimo cha pamba. Pamba pamba sinafahamika au?
Sasa zile pamba na manyoya manyoya haya yanayofahamika na mfano hivyo, Qur'an inasema athathan wa mataan ila hin, yani inaruhusu kwamba mtu kustarehe na kuvitumia katika mambo yake, kwa sababu ni vitu ambavyo ni halali na ni visafi. Huu ndio ujumla wa aya unasema hivi. Kwa hiyo aya imekuja katika sura hiyo. Sasa ilipokuja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipokuja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe imekuja kwa ujumla. Sasa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya hii inazungumzia ni zile pamba na manyoya kwa wanyama, yani manyoya ya wanyama yanayopatikana kwa wanyama, kama hizi ni tahara ambazo tunaweza kutumia kwenye vitu mbalimbali. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja ikasema, anna man fasala min hayyin fa hukmuhu hukmu almayit, kiungo chochote ambacho kitatolewa kutoka kwa mnyama aliye hai, hukumu ya kiungo hicho ni mayiti, ni mzoga, kwa hiyo ni najis. Kiungo chochote kitakachotolewa kwa mnyama, ng'ombe, mbuzi, kikatolewa, kama hayo manyoya yakatolewa, na hali ya kuwa yeye mwenyewe huyo mnyama nini, yuko hai, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kile kilichotolewa kile ni najis, hakiruhusiwi kutumia kwa sababu kitahesabika hukumuhu hukmul mayit, ni mzoga huo. Sunna ya Mtume iko hiyo, bimaana la yajuzu al-intifaa bihi, haitojuzu kunufaika nacho. Sawa sawa kitakuwa ni sufi, sawa sawa kitakuwa ni wabar, sawa sawa kitakuwa ni shana, hata nywele pia za mnyama zikitolewa na hali ya kuwa yuko hai, kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hiyo ni najis, hutakiwi kutumia, ni mzoga. Mefahamiana jamani? Hasa ukichukua hili peke yake linakuonyesha kwamba hukumu, ukichukua hadithi hii, hukumu ya kutoa manyoya na unywele wa mbuzi au manyoya yake au nywele zake ukazitoa tu nje na yeye yupo, ukawa umevishika hivi, kwa hadithi hii zinasema ni nini? Najis. Ni najisi, huwezi kunufaika nazo, huruhusiwi kunufaika nazo mpaka awe amekufa. Ndio sunna imesema hivi. Chochote kile utakachokitoa kwa mnyama aliyekuwa yuko hai ni najisi. Tulipokuja kwenye aya sasa ya Qur'ani, Qur'ani ikasema wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mataan ila hin, kwamba hivyo bwana, ndiyo ukitoa kule ukamkata mbuzi mguu wake yuko hai, ni mzoga huo. Ukikata labda kongoro lile mguu au mkono wa mbuzi, ukasema bwana nimetumwa labda na mganga, ukakata ule mguu kwa ajili ya mambo yako ya kishirikina, ukamwacha haje, ukasema ah, bora awe kiwete tu, lakini mimi nimeagizwa kwato au nimeagizwa kongoro la chini hili, ule lile kongoro lile, ule mguu ule, hukumu yake ni najis, hairuhusiwi kunufaika nao. Mfahamiana? Hairuhusiwi kunufaika nao. Sasa kwa mnyama ukitoa hivyo, chochote katika kiungo utakachokitoa kitakuwa najisi kwa hadithi ya Mtume, si ndio? Lakini Qur'ani ikasema wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mataan ila hin, toeni tu zile nywele, zile manyoya yake, si nywele zake alizonazo, sio najisi, tahara, hakuna tatizo. Viungo vingine naam, lakini suf, wabar wa sha'r tumie. Sunna imekusanya mwili mzima, kuutoa hali ya kuwa mnyama yuko hai, kutoa sehemu na hali ya kuwa mnyama yuko hai ni najisi. Lakini Qur'ani ndio ikahusisha suf, wabar wa sha'r, hizo ukizitoa kwa manufaa mnafaa kuzitumia na mkanufaika nazo, na wala hazitokuwa nini najisi, zitakuwa ni tahara. Mnifahamu ustaz? Hii ndo aya ya kwanza aliyosema ka ayatil aswafi. Kwa hiyo aya aswaf ni aya imekuja kuhusisha viungo baadhi kwa mnyama ukivitumia na hali ya kuwa ni yuko hai, Hautoambiwa ni najisi, hautakiwi kuvitumia, bali utatakiwa vitumie na wala sio najisi, kinyume na viungo vingine. Hiyo ni aya ya kwanza. Qala au kaljizyati, au kama vile aya ya pili, aya ya kodi, kaljizyati. Qala Allah ta'ala qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi, mpaka mwisho akasema hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Manake tuendelee kuwapiga makufara ambao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaamini siku ya mwisho, wala hawaharamishi yale ambayo Allah ameyaharamisha, wala hawamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dini yake ya kweli. Endeleeni kuwapiga hata yu'tul jizyata, mpaka watoe kodi, an yadin wa hum saghirun. Wakifikia kiwango cha wao kutoa kodi, basi hatuwaguse, tuwapigi. Muda wa kuwa hawakatai kutoa kodi, sisi hatutaki kuwapiga tena. Mfahamia jamani, makufar hatutowagusa muda wa kuwa wanatoa nini, kwa sababu aya imesema endeleeni kukaa nao, endeleeni kuishi nao kwenye miji yenu, hata yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kisha toa kodi, waacheni, wataweza kusikia maneno ya Allah, kusikia nasaha mbalimbali, lakini watabaki na ukafiri wao huo ulivyo. Sasa aya hii ilipokuja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe ikaja kwa ujumla sasa, ikamzungumzia yule ambaye hadithi hiyo inamuhusu aliyetoa kodi na yule asiyetoa kodi. Ikasema hadithi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Hadithi hiyo sema nimeamrishwa kuwapiga vita wote watu ambao hawashuhudii la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah, nimeambiwa niwapige vita. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bilhaq. Nitaendelea kuwapiga hivyo hivyo. Mshawaamini Allah na mtume wake, natakiwa niwapige. Kwa hiyo hadithi ya mtume imekuja kwa ujumla kwamba tuwapige makufari wanaotoa kodi na wasiotoa kodi, muda wako tu watu hao hawasemi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuwapige, pigana nao vita. Hiyo ni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tulipokuja kwenye Qur'ani, Qur'ani imesema qatilul mushrik wa qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi paka hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum, wakitoa kodi tu msiwapige. Kwa tunapata kwamba umumu ya sunna ya mtume, ujumla wa sunna ya mtume unasema tuwapige wote makufari isipokuwa wale watu gani? Wanaotoa kodi usiwapige, wanaotoa kodi usiwapige. Hawa hawataki kupigwa kwa sababu wanatoa kodi, wanalipa ima kwa wiki au kwa mwezi au kwa mwaka. Hawa msiwaguse, waacheni. Wataendelea kukaa kwenye miji yenu, watafanya mambo yenu, muda wa kuwa wanalipa kodi, hawa msiwaguse kwenye miji yenu hiyo ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa sunna imekuja kwa ujumla, Qur'ani imekuja kuhusisha. Qala, anasema mfano wa tatu, wasalawatu hafidhu alaiha, wasalawatu hafidhu alaiha. Huu ni mfano wa tatu, aya ya tatu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati, Qur'ani inasema zichungeni swala, maana yake dumuni na kufanya ibada za swala, na haswa haswa swala ya katikati. Hafidhu ala salawati wa salati alwusta, na swala ya katikati, salati alwusta, na swala ya kati na kati pia ihusisheni katika kuiswali. Aya hii imehimiza watu kufanya ibada swala zote na kwa wakati wote. Hafidhu ala salawati, dumuni na swala jamani, dumuni na swala za faradhi, za sunna, wakati wowote swalini, swali wakati wowote, na haswa haswa swala ya kati na kati. Tumeelewana jamani? Hii aya imesema hivi, hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawa ana hadithi inayosema la salata ba'da alfajiri hatta tatlua ash-shams, hakuna kuswali baada ya alfajiri mpaka jua lichomoze. Wala salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, na hakuna swala baada ya alasiri mpaka jua lifanyaje? Lizame, hatta taghruba ash-shams. Mtume amezungumza kwa ujumla, huruhusiwi kuswali swala baada ya alfajiri mpaka jua lifanyaje? Lichomoze, qida rumhi, dakika 15 au dakika ngapi? 15. Na wala hakuna sala baada al-asri, baada ya alasiri, hatta taghruba ash-shams, mpaka jua litakapozama. Lakini pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu sa'at, masaa matatu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana, alikuwa anatukataza sisi Mtume an nusalli fihin, kuswali ndani ya hizo nyakati, wa an naqbura fihinna mautana, na kuwazika kwenye hizo nyakati maiti zetu. Katukataza sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo nyakati ni hizi nyakati baada salati alfajiri hatta tatlua ash-shams wa baada salati al-asri hatta taghruba ash-shams. Hadithi ya Mtume imetamka kwa ujumla kwamba huruhusiwi kuswali swala yoyote, swala yoyote ni katazo hili. Muda wa kuwa tu jua linachomoza uruhusiwi kuswali, jua linazama uruhusiwi kuswali. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Tulipokuja kuitazama aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii ikaja kuhusisha huo ujumla wa katazo la Mtume. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema msiswali kwenye hizo nyakati wakati jua linachomoza, jua linazama, msiswali, maana yake msiswali kwenye nyakati mlizokatazwa, isipokuwa swala mtakazoswali swala za mafurudhu, za faradhi. Swala za faradhi mwatakikana mziswali. Ikiwa mtu ameamka jua linachomoza alfajiri, anaambiwa aswali. Alilala baada adhuhur, kailula yake kashiba, aliposhiba anakuja kushtuka yeye saa 12 jua linazama na hajaswali alasiri, anaambiwa swali. Dalili yako hafidhu ala salawat, chungeni, dumuni na swala, wa salati alwusta, na swala ya kati na kati. Kwa hiyo aya inasema naam, ni kweli tumekatazwa kuswali nyakati hizo, lakini swala za faradhi ikitokea kwenye hizo nyakati swali. Ikitokea swala ya faradhi inatakikana iswaliwe kwenye hizo nyakati, basi utakikana ufanyaje? Uswali, inatakikana uswali. Na hiyo ndio madhehebu ya Malikia, kinyume na wengine, kwa sababu Malikia wanaona hata swala za sunna kama tahiyatul masjid, hata tahiyatul masjid usiiswali, hata tahiyatul masjid ukiingia kwenye hizo nyakati hutakiwi kuswali, lakini swala ya faradhi ndio utaswali tu peke yake. Na vile vile swala za asbab, tahiyatul masjid wa ghairu. Kwa madhehebu mengine wanaona kama inafaa kuswali tahiyatul masjid, mtu kaingia muda jua linachomoza anaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid, madhehebu mengine. Lakini indana fil malikia la, swala za faradhi tu, swala za faradhi peke yake, ama hizi zingine kalla, hakuna kuswali, hakuna kuswali, kwa sababu nyakati hizo ni nyakati ambazo Mtume kafanyaje? Kakataza kuswali. Kwa hiyo sunna ya Mtume imekataza kuswali nyakati hizo, lakini Qur'ani yenyewe ikasema ni kweli, isipokuwa swala za nini? Za faradhi. Swala za faradhi swali. Sunna imekataza usiswali nyakati hizo, lakini Qur'ani imekwambia dumu na swala. Swala ya faradhi imekukuta wakati huo, atakana uswali. Huo ni mfano wa tatu ambao Imamu Az-Zamzami kauleta. Ama mfano wa nne, walamilina dhummaha ilaiha, na vile vile alamilina dhummaha ilaiha, nayo pia dhummaha, aya inayozungumzia alamilina dhummaha inakusanywa ilaiha, kwenye hilo jambo la takhsisu alquran bisunna. Aya hii inayokusudiwa hapa ni aya ya watu wanaotakiwa kupewa zaka. Makundi ya watu wanaopewa zaka yako saba. Yako nane, afwan, kwa saba nane. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakina walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi, mpaka ikafika wabni sabili walamilina alaiha wa fi riqabi Ibn sabili. Ndani ya watu wanatakiwa kupewa zaka wametajwa watu wanaitwa walamilina alaiha. Alamiluna alaiha ni watu ambao wanaoisimamia zaka, kuikusanya na kuihesabu, ndio alamilun. Mtu anayekuja kukupigia hesabu kwenye ofisi yako kwamba hii ofisi yako inatakana itoe zaka kiasi fulani, anaitwa amilun. Anayekuja kwenye shamba lako akahesabu mitende, akahesabu miembe, akahesabu sijui nini, kisha akatoa tathmini kwamba kwa miembe hii, kwa migazi hii, kwa miti hii watakikana utoe kiasi fulani cha zaka. Huyo anayefanya hivyo anaitwa amilu. Anaitwa nani? Al-amil. Naye pia katika hilo fungu la zaka anatakikana apewe. Kwa hiyo Allah subhana amemweka walamilina alaiha, na wale wanaofanya usimamiaji wa zaka juu yake nao pia wapewe zaka. Sasa tulipokuja kuiangalia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya yenyewe imehusisha al-amilin, kwa hali yoyote anapewa, kwa hali yoyote ile anapewa. Yani huyo amili huyo awe na hali yoyote ya kimaisha anapewa zakat, awe na hali yoyote ya kimaisha anapewa zakat. Tulipokuja sasa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuja am inasema la tahillu sadaqatu lighaniyin wala liqawiyin muktasibin, si halali kupewa zaka tajiri wala mwenye nguvu mwenye uwezo wa kuchuma. Wala la tahillu sadaqatu, si halali kupewa zaka lighaniyin, tajiri apewe zaka, wala liqawiyin muktasibin, wala mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kuchuma na kutafuta, hawapewi zaka. Mfahamia jamani? Hadithi ya Mtume inasema tajiri afanyaje? Apewe zaka. Sasa swali linakuja, akatokea yule amil anayewapigia watu hesabu za zaka ni mtu tajiri, yeye mwenyewe ni mtu tajiri, na Qur'an imesema wala amilina alaiha, na katika watu wanaopiga mahesabu pia watakana nao pia hao amilun nao pia watoe zaka, wapewe zaka. Na nakuulizeni, atapewa zaka apewi? Atapewa, atapewa. Sunna imekataza kumpa tajiri. Qur'an imesema muda wa kuwa huyo tajiri atakuwa ni amilun, ni katika amilin wanaopiga hesabu ya zaka, atapewa. Kwa sababu amilin haijalishi una mali au haijalishi huna mali, muda wa kuwa ni amil utapewa nini? Zaka, utapewa zaka. Kwa hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilizungumza kwa ujumla kwamba tajiri apewi zaka, mwenye nguvu ana uwezo wa kuchuma apewi zaka. Qur'ani ikasema ni kweli, lakini amili huyu hata kama ni tajiri atapewa, isipokuwa pia amili ambaye ni tajiri naye apewe. Amili akawa labda ni qawiyun muktasib, ana maguvu ya kuweza kutafuta mali, apewe. Kwa utaona sunna imetamka kwa ujumla, Qur'ani ikaja kuhusisha kwamba amilun watapewa, lakini kinyume na hapo wengine hawatopewa. Matajiri wengine wa kawaida tu ambao sio maamilun hawapewi zaka. Tajiri na mali, lakini sio katika matajiri ambao wanaopigia hesabu mali za watu. Huyu kisheria atakiwa asipewe zaka. Kwa hadithi ya Mtume, sadaka hapewi, haiwi halali kwa mtu ambaye nani? Tajiri. Lakini tajiri huyo akawa ameingia kwenye hiyo kazi sasa ya al-amilin au al-amilun, anapewa, anapewa. طيب قال سمع حديث من أبين في أولاها خص أيضا خص وأيضا خص ما تلاها. Na vile vile katika mfano wa hili, mfano pia wa hichi kipengele ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, na ikiwa makundi mawili Waislamu yatapigana, fa aslihu bainahuma, Waislamu wawili wakapigana, waumini wawili wakapigana, fa aslihu bainahuma. Tukiangalia aya hii imekuja kuhusishwa na sunna, au aya hii imekuja kuihusisha sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, Wakikutana Waislamu wawili kwa mapanga yao, huyu anapanga na huyu anapanga, wakakutana na kupigana, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, Mtume anasema falqatilu walmaqtulu fi nnar, mpigaji na mpigwaji wote motoni. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, huyu tunajua alqatilu ndio anastahili na motoni kwa sababu kamuua mwenzake, fama balu almaqtulu, kuna msemaji aliyeuliwa naye aingie motoni? Qala, Mtume akasema li'annahu kana harisan ala qatli akhihi, alikuwa na pupa ya kumuua ndugu yake, lakini kawahiwa, ndugu yake kamuwahi, kamuua. Kwa naye pia ile pupa aliyokuwa nayo ya kutaka kumuua ndugu yake inamfanya naye aingie motoni. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatoa hukmun am kwamba kila atakayepupia kumuua Muislamu ndugu yake duniani, hukumu yake inamwambia falqatil walmaqtul fi nnar, wote motoni. Lakini sasa tulipokuja kuona kuna waumini Waislamu ambao wanataka au ni kikundi cha Kiislamu kimeingia kwa lengo la kufanya au kuzuia kikundi kiovu kimetokea cha Kiislamu, kinaanza kufanya vurugu kwenye miji ya Kiislamu, kimekataa kutoa zaka mathalan, au kikundi hicho kikaamua sasa kutaka kuleta mapinduzi kwenye nchi mathalan, kikajitengeneza, kikajiorganize, kikakaa mahala, kinataka kivamie miji mikuu ya nchi na kuanza kufanya vurugu. Na ni Waislamu hao, wanaswali, wanafunga, wanakubali haji, ufahamu wao tu kwenye baadhi ya aya umeletea matatizo Waislamu. Qur'ani inasema wapigeni, na wala hakutokuwa tena falqatilu walmaqtulu fi an-nar, haitokuwa falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah, ay tarji ila amri llah. Kile kikundi ambacho kinaleta vurugu, kinacholeta uasi na uovu, tunaambiwa tukipige mpaka kirejee kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kile kikundi kikatokea baadhi hao wakatuua sisi, au sisi tukawaua, wale kikundi kiovu, kama vile makhawari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, qatlahum sharru qatla tahta adimi sama wa qatlana khairu qatla tahta adimi sama. Aliyeuliwa kwao ni katika waliouliwa waovu kwenye huu ulimwengu, hii ardhi hii, hakuna waliouliwa waovu kama vile kwenye waliouliwa kwenye kikundi chao. Wa qatlana khairu qatla tahta adimi sama, na yule ambaye ameuliwa kwetu sisi ni mbora katika waliouliwa tahta adimi sama. Tutatakiwa tukipige. Kwa hiyo Qur'an imesema kweli, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wakikutana makundi mawili yakipigana, falqatilu walmaqtulu fi an-nar, isipokuwa kikundi ambacho kimeleta uovu kwenye jamii, tutaruhusiwa sisi kukishambulia, tutakiwa tukipige mpaka kirejee kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kikirejea khairun lana wa khairun lahum, ni kheri kwetu sisi na kheri kwa wao. Kikaendelea kutamarrad, kikaendelea kufanya uovu, tutaendelea kukipiga hata tafia ila amri llah. Kwa hiyo hiyo ni aya pia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kwenye hicho kipengele. Lakini pia vile vile ameleta maneno mengine hapa, umirtu an uqatila ma lam yakun lima aradtu qabila, umirtu an uqatila ma man lam yakun lima aradtu qabila. Bimaana hii ni ile hadithi ambayo tumeipitia hapo nyuma kwamba Qur'ani imesema tuwapige vita hata yu'tu aljizyata an yadi wa hum saghirun, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Wa khussat al-baqiyatu an-nahya an hilli salati waz-zakati lilghani. Na hapo pia mfano huu tumeshaupita Khusat albaqiyatu an-nahy an hilli salati waz-zakati lilghani, kwa maana ya kwamba na pamehusishwa kwenye kile kilichobakia. Kwanza hadithu maubina fi ulaha khussa aidan khassa ma talaha. Maubin, hadithu maubin, maubin maana yake ni ile hadithi tunayoisoma kwamba kila kilichotengana na mnyama ambaye yuko hai kile ni najis, kwa hadithi ya Mtume swalla salam hakifai kunufaika nacho. Hadithu maubina fi ulaha khuswa, hadithi hiyo imehusishwa kwa aya. Wa aidan khassa ma talaha liqaulihi, na vile vile imehusishwa hadithi iliyofuata liqaulihi umirtu an uqatila, kauli yake umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah man lam yakun lima aradtu qabila, kwa yule ambaye kwa yale ninayoyataka, lima aradtu, kwa yale ninayoyataka hakuwa ni mwenye kuyakubali, tumeruhusiwa kumpiga vita. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kuwapiga vita watu ambao hawasemi la ilaha illa Allah. Tukaleta aya ambayo imekuja kuhusisha hilo. Wa khasat albaqiyatu an-nahy an hilli salati waz-zakati lilghani, na hapa ni albaqiyatu an-nahya yakahusishwa yaliyobakia kunako makatazo an hilli salati, an hilli as-salat, kunako uhalali wa swala, wa zakati, na uhalali wa zaka, lilghaniyi, kwa mtu ambaye ni mkwasi mwenye mali, ni mkwasi mwenye mali. Yani bimaana tumepita mfano wa tajiri hapo, mfano mwepesi tu, mfano mwepesi kwamba tajiri haruhusiwi kupewa zaka, haruhusiwi kupewa zaka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Qur'ani ikasema atapewa zaka ikiwa yeye ni katika al-amilin. Kwa hiyo hii ni mifano michache tu, nimependa nitolee mfano bila ya kufanya tarjama ya kila neno kwa neno, lakini ujumla ni kwamba aya ziko nne na hadithi ni nne. Aya ya kwanza tumeisoma ni wa min aswafiha wa ubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Aya ya pili qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, mpaka mwisho hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Kauli ya tatu ni hafidhu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Aya ya nne innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, mpaka mwisho wal amilina alaiha wa fi riqab. Hizo ni aya zote ambazo zimebeba hadithi pia nne, na zote kazitamka hapa. Baada ya kuzitamka kwa ujumla hapa, wa azza lam yujad siwa arba'ati ka ayati al-aswafi au kaljizyati wa salawati al-hafidhu alaiha wal amilina dhammaha alaiha. Hadithu ma ubina fi ulaha, ni hadithi ma ubina fi ulaha kwenye hadithi ya al-aswaf, hadithi ya aswaf kwenye aya ya aswaf, yani aya ya zile manyoya ya mnyama, hadithi yake inasema hadithu ma ubina fi ulaha, ni ya mwanzo wake, yani hadithi ma ubina inaelezea fi ulaha katika ile aya ya mwanzo ambayo ka ayatil aswaf, kwenye ile aya ya aswaf hadithi yake ndio hii maubina, kilichotenganishwa kwenye mwili wa mnyama. Khuswa ay khuswa, hadithi hiyo imehusishwa. Wa aidan khassa ma talaha biqawlihi umirtu an uqatila, na vile vile imehusishwa hiyo aya iliyofuata kaljizyati huko juu iliyohusishwa ma talaha inayofuata baada ya neno ka ayatil aswafi wa ma talaha kaljizyati, inayofuatia ni kaljizyati. Hiyo aya ya aljizya imehusishwa liqaulihi umirtu an uqatila man lam yakun lima aradtu qabila, imehusishwa na ile hadithi ambayo nimeamrishwa kuwapiga vita wale wote ambao hawajataka kufuata na kukubali kile ambacho nimetakiwa kuwaambia ambacho ni la ilaha illallah. Baada ya hapo wa khussatil baqiyatu nahya an hilli salati, ndo wassalawatu hafidhu alaiha, wassalawatu hafidhu alaiha. Na hapa ndiyo takhsisi ya swala, takhsisi ya swala kwamba annahi an hilli salati, katazo la kuwa halali kuswali. Kwa maana kuna katazo, tumekatazwa tusiswali swala nyakati jua linachomoza na nyakati ambapo jua linafanyaje, linazama. Hiyo beti yake ya hadithi yake inasema kwenye beti ya 110, wa khassatil baqiyatu nahya an hilli salati, na pamehusishwa kilichobakia. Hicho kilichobakia ni kipi? Ambacho ni wasalawatu hafidhu alaiha, kimehusishwa annahya an hilli salati, Katazo la kuwa itafaa kuswali. Tumesoma sisi kwamba Mtume kakataza kuswali nyakati hizo, lakini hadithi hiyo imekuja kuhusishwa na Qur'ani, ahafidhu ala salawati wassalati alwusta wazakati lilghani, na pia vile vile zaka kwa ajili ya tajiri imehusishwa pia kwamba tajiri, hadithi ilikuja kumtaja tajiri kwamba asipewe zaka, hadithi hiyo imehusishwa nani? Na Qur'ani. Qur'ani yenyewe imehusisha Allah aliposema wal amilina alaiha, al-amilun, hata kama watakuwa nani? Matajiri, watapewa az-zaka. Mlango huo ukawa maisha unaozungumzia habari ya ma khussa bihi min as-sunna. Thumma qala, kisha akasema asadisu almujmal, anasema ma lam yakun biwadhihi dalalati kalqur'u idh bayanuhu bisunnati, ma lam yakun biwadhihi dalalati kalqur'i idh bayanuhu bisunnati. Aina ya sita katika aina ambazo zinafungamana na ahkam za am ni kitu kinachoitwa almujmalu, kitu kinachoitwa almujmalu. Almujmal. Na almujmalu ametafsiri mwenyewe hapa. Nini maana mujmal? Kasema ma lam yakun biwadhihi dalalati, ni ile ambayo ujulisho wake hauko wazi, ndio mujmal. Aya au hadithi au kalima au kadha au hukumu imekuja, lakini ujulisho wake haupo wazi, inaitwa mujmal. Hauko wazi, yani kuuelewa sana, hauko wazi. Bimaana ma lam tattadhih dalalatuhu ala maanaha, ni kile ambacho hakijawa wazi ujulisho wake kwenye maana yake. Akatoa mfano kalqur'i, kama vile qur'u, shasomo sawa. Walmutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Quru yapo nini? Quru ipi sasa? Shasoma ni kama neno quru ni matamshi mushtaraka, si ndio? Matamshi yanashirikiana, ina maana hii na maana hii, ina maana tahara na maana hedhi. Sasa kipi kinachokusudia, yani ni ipi sasa tuifanyie kazi sasa? Ni tahara au ni haidh? Kwa hiyo neno hili qur'un limekuja mujmala, limekuja mujmal, maana yake ni kwamba lam tattadhih dalalatu, ule ujulisho wake haujawa wazi. Qur'u hapa ni ipi? Maana qur'u ina maana hii na qur'u ina maana hii. Sasa hapa ni ipi? Neno kama hilo nasema limekuja nini? Mujmalan. Neno hili ni mujmal, muda wa kuwa uwazi wake haujaja. Il bayanuhu bisunnati, pale ambapo ubainifu wa neno qur'un umekuja katika sunna. Kwa neno kama vile qur'u utachukua na yale maneno yote ya kule nyuma kwenye mushtarak, alfadhu mushtarak. Kama vile neno gani tulisema? Neno wailun. Neno wailun ni tamshi mujmal, tamshi ambalo nalo pia nini? Mujmal, halijulikaniki inakusudiwa wailun ila azajru wal adhab au wailun kwa maana wadin fi jahannam, hatujui sisi, lakini idh bayanuhu bisunnati. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kubainisha kile ambacho Qur'ani imekitamka kwa ujumla. Naam, bil ayati, mimi kwa bisunnati, kuna bil ayati ha طيب. وعز لم يوجد وخصت الباقية. طيب صحيح. ما لم يكن بواضح الدلالة كالقرء إذ بيانه بالآية. جزاك الله خير. بالآيات، نعم بالآيات صحيح. Ujulisho wake haujaja isipokuwa kwenye aya. Idh bayanuhu bil ayat, idh bayanuhu bil ayat, ubainisho wake umekuja kwenye aya. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huwa inakuja kile ambacho kimekuja kwenye Qur'ani mujmalan. Mfano, inawezekana sunna ikabainisha Kilichotamkwa bayanan, kilichotamkwa mujmalan, lakini pia kuna wakati mwingine aya yenyewe ikaitwa aya nyingine ikabainisha kilichotamkwa kwa ujumla. Yani vitu viwili, ima sunna itakuja kutamka ubainifu ujumla uliotamkwa na Qur'ani, na ima aya yenyewe ya Qur'ani inaweza ikabainisha kilichotamkwa kwenye aya nyenzake. Yote yanawezekana. Mfano wa aya kwa aya, mfano wa aya kwa aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye maliki yawmiddin, ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Maliki yawmiddin, yeye ndio mmiliki wa siku ya malipo, ndio Malik anayemiliki siku ya malipo ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote wala hakuna yeyote ana nafasi hiyo. Sasa ukitaka tafsiri ya Maliki yawmiddin itafute pia aya yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Unaona, ndo tafsiri hiyo. Wal amru, na jambo, yawma idhin, siku hiyo, lillah, ni la Allah peke yake. Yeye ndo mmiliki wa kila kitu siku hiyo. Nafsi ya mtu yote haiwezi kumiliki chochote. Kwa unaona neno Maliki yawmiddin, aya hiyo imekuja kutafsiriwa na aya nyingine, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Hii ni aya kwa aya za tafsiri yake. Hizi ni aya kwa aya, na hizi ziko nyingi sana kama alivyozikusanya Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti kwenye kitabu chake cha Adwa'u wal Bayan, Adwa'ul Bayan. Ametafsiri sana aya kwa aya. Aya hii kaitafsiri kwa aya hii, aya hii iliyokuja kwa jumla imekuja kwa aya nyingine imeweka ufafanuzi. Sawa? Aya hii imetamka kwa ujumla, aya hii imekuja kwa ufafanuzi. Mfano aya nyingine, siratal ladhina an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim. Swali inakuja, aliwaneemesha Allah subhanahu juu yao ni kina nani? Ukuta ni manabii, wasiddiqin, washuhada. Hawa watu ndio ambao Allah kawaneemesha. Wasiddiqin wal anbiya washuhada, hawa ndio ambao wako wanne Allah kawaneemesha. Wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, hawa ndio ambao Allah kawaneemesha. Tafsiri yao naipata wapi? Ya Sura An-Nisa. Ala kulli hal, hasa anatuambia ma lam yakun biwadhihi dalal kalqur idh bayanuhu bil ayati, kile ambacho hakiko wazi basi ubainifu wake utaupata kwenye aya nyingine, aya nyingine. Kama huu mfano Maliki yawmiddin, tafsiri yake ubainifu wake umepata kwenye aya inayosemaje? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Na aya ya pili imetoa sirata alladhina. Hizi ni zile mbili ambazo zimebakia, au zile ambazo zimebakia afwan, nne katika hizo ndio alisema zinahusiana na am, na zilizobakia zingine zote zinakuwa sio katika zile am. Ni almuawwal. Almuawwalu, neno hili almuawwal, kwanza kabisa almuawwalu ni katika aina za mantuqu. Muawwal ni katika aina za mantuqun. Mantuqu maana yake vilivyotamkwa. Mantuqun ni kilichotamkwa. Kwa hiyo katika jumla ya vinavyotamkwa kwa mdomo au kwa kadha, vilivyotamkwa tu kwa ujumla wake, vilivyotamkwa, miongoni mwa hivyo ni muawwal. Na tulipita huko nyuma kusema maana ya muawwal. Hizo ala al-amru ilayhi, ay raja'a al-amru ilayhi, jambo limemrejea kwake. Al-muawwal tukamana na neno ala al-amru ilayhi, limemrejea jambo kwake. Tafsiri nyingine ya muawwal ni kulitafsiri au kulifafanua neno na kulipeleka kwenye sehemu isiyokuwa yake. Insaha ta'biru an dhalik, Kulifafanua, kulipeleka tamshi kwenye maana ambayo sio ya kwake, sio ya kwake. Na hii sio kwa karina wala kwa kadha, tani muawwal, ta'wil. Na hii ndio ambayo imeleta ishkali nyingi, hii ndio ambayo imeleta ishkali nyingi, kwa sababu vitu vyote vinavyotamkwa viko vya aina tatu. Yani vyote ambavyo ni mantuko viko aina tatu. Cha kwanza ni an-nass, cha pili ni adh-dhahir, tatu ni muawwal. Maneno yako hiyo, imma an-nass na imma adh-dhahir na imma al-muawwal, vitatu vyovyote vyenye kutamkwa viko kwenye hizo sehemu tatu. Imma an-nass, an-nass maana yake nini? Ni ile ambayo la yahtamilu akthara min maana, ni kitu kinachotamkwa ambacho ukikisikia hakikupelekei kuleta maana nyingine yoyote, ni hivyo vilivyotamkwa. Nasema nasu hii. Mfano mwepesi wa kuelewa ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipomzungumzia yule ambaye au wale ambao wanawasingizia wanawake uzinifu bila ya kuwa na ushahidi. Hukumu yao Allah anasema fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora 80. Hii ni nas la yahtamilu ta'wil, ni nas ambayo haihitaji tena kuitoa kwenye maana nyingine. Maana yake viboko watakavyochapwa au atakavyochapwa mtu huyu vitakuwa ni 80, hakuna sijui 49, 79 au 85 tumuongezee. Hiyo ni nas, imekuja hivyo hivyo. Lakini pia mfano mwingine mwepesi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka ish tilka asharatun kamila. Siku za kufunga ni 10, 3 ukiwa hija kwa aliyefanya makosa katika ibada ya haji, 3 akiwa hija, 7 atakwenda kuzifunga akiwa kwao. Funga yako ni siku 10 tu peke yake. Hakuna kusema bwana, mimi bwana bado nasikia bado na ile imani ya haji, ngoja nipige 15. Lakini bwana nimechoka na mali ya haji bwana, fanyeni hata 3 basi. Zatosheka hizo za 3 za huko huko. Hizi 7 za huko mnisamehe. Hii ni nas, imeshatamka idadi ndio hivyo hivyo, haibadilishi. Hii ndio nas ambayo mala yahtamilu akthara min maana. An-nas ni kitu ambacho hakitafsiri zaidi ya maana hiyo hiyo. Sasa likiwa neno, yakiwa matamshi yaliyotamkwa yanapelekea kuleta maana mbili, au katika hizo maana mbili, maana ya kwanza ni ina nguvu na maana ya pili ni dhaifu. Jambo linazungumzwa, lakini katika maana yake zimeleta maana ngapi? Limeleta maana mbili. Maana ya kwanza ina nguvu, kwamba hii ndio ina nguvu sana, na maana ya pili ni dhaifu. Basi ni hivi, ile maana yenye nguvu katika hilo neno au hiyo ibara, ile maana ambayo itakayokuwa ina nguvu inaitwa dhahir, na ile maana ambayo itakuwa haina nguvu inaitwa muawwal. Ndio inaitwa nini? Al-muawwal. Bimaana idha ihtamala amraini, jambo litakapokuwa au nasi itakapokuwa inatafsirika kwenye mambo mawili, ahaduhuma arjah min al-akhar, mmoja katika hayo mawili yakawa ina nguvu zaidi kuliko mwingine, farrajihu huwa adh-dhahir wal marjuhu huwa al-muawwal. Rajihi itakuwa ni dhahir na marjuhu itakuwa ni muawwal. Na asili sisi tunatakiwa tufanyie kazi ar-rajih, kile ambacho kinakuja na nguvu. Mfano wa dhahir, mfano wa dhahir, mfano wa dhahir. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurn, jitengeni na wanawake wanapokuwa kwenye hedhi na wala msiwakaribie mpaka watakapotaharika. Jiwekeni mbali na wanawake pindi wanapokuwa kwenye kipindi chao cha hedhi au wakati wa hedhi. Wala taqrabuhun, msiwakurubie, manake msifanye nao tendo lolote, hatta yatuhurn, mpaka watakapotaharika. Ama mengine ma fawqa surra, naam, fala mani, mpaka watakapotaharika. Sasa aya hii sasa inasema Mnaruhusiwa kuwakurubia na kufanya nao chochote katika yaliyokuwa ya halali pale watakapokuwa wametaharika. Sasa swali linakuja, jambo linakuja, je, hapa kutoharika maana yake nini? Kutoharika maana yake ni mpaka watakapooga ndiyo tuwaingilie, au mpaka watakapotoharika maana yake damu itakapokuwa imekatika? Wana maana hizo mbili. Nazungumza hapa maana ya dhahir. Maana ya kwanza ni arjah, arrajih, ina nguvu, na maana ya pili haina nguvu. Qur'an inasema hatta yatuhurn, mpaka watakapotoharika. Hapa kutoharika ni kupi? Kutoharika maana yake ni kwamba akishaoga ndio tuwaingilie au tukae nao tuwakurubie, au kutoharika maana yake kukatika nini? Damu. Kwa katika damu tu basi hapo wakurubie na vinginevyo. Ipi maana arjah? Ipi maana ina nguvu sana? Wasahihi insha Allah katika hizi mbili, ad-dalalatu al-ula ni hii ya mwanzo, ightisal, kuoga mpaka watakapooga, wa hiya rajiha, na hii sasa ndio dhahiri. Sasa ndio inaitwa nini mashehe? Dhahir, kama mwanamke ataruhusiwa kumkurubia akiwa amemaliza hedhi yake ni pale atakapokuwa amefanyaje? Ameoga. Hatta yatuhurn, mpaka atakapokuwa ameoga. Kwa aoge, naam, sio kukatika damu, hapana, atakapokuwa ameoga. Kwa hiyo ukisema kwamba mpaka atakapokuwa utaruhusiwa kumuingilia au kuwa naye ni pale damu itakapokuwa imekatika, kauli hii itakuwa ni muawwal, lakini marjuh dhaif, kauli dhaif. Kwa hii ni muawwal, sio nasu, sio nasu ambayo ni dhahir, muawwali. Tufahamiana jamani? Kwa hiyo imma itakuwa dhahir na imma itakuwa muawwal. Dhahir ni ile kauli yenye nguvu ambayo ni rajih, na kauli ambayo ni muawwal ni kauli ambayo ni dhaif, ndio inaitwa muawwal. Kwa hiyo sisi hatuwakurubii wanawake mpaka pale watakapokuwa wameoga. Mfano muawwal kautoa Mnadhim rahimahullah, katoa mfano mwenyewe sasa. Al-Imam Zamzami katoa mfano muawwal hapa kwenye sifa ya mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa hiyo iliyotamkwa ndani ya Qur'an. Qala Allah ta'ala, Allah anasema yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Hii ni aya, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Aya nyingine, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, kipi kimekuzuia kumsujudia yule ambaye kile ambacho nimekiumba kutokamana na mikono yangu miwili. Neno hapa ni mkono, shida hapa ni mkono. Mkono nini maana ya mkono hapa? Al-Imamu Zamzami yeye anasema hapa neno hili mkono linatakikana tulifanyie ta'wil, tulitoe kwenye tafsiri dhahir haqiqatan, tafsiri ile ya wazi, tulipeleke kwenye tafsiri nyingine, kwa sababu huu mkono ni sifatullahi, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa hii ya Allah subhanahu ni lazima sifa hii tumtakase nayo Allah subhanahu kunako kufanana na viumbe. Tumtakase Allah kwenye hii sifa, hata tumsifu kabisa na sifa ya mkono, kwa sababu mwanadamu pia na mkono. Kwa tukisema mkono tayari tumeshaharibu kila kitu. Tumesema mkono maana yake kama vile binadamu tulivyokuwa na mikono, na Allah naye pia na mkono. Kwa hiyo madha na'mal? Qala, anasema yeye mwenyewe wajaba tanzihu Allahi an mushabahati almakhluqin, ni wajibu kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kutokufanana viumbe.
Tusimfananishe na viumbe kabisa. Hivyo basi tutaasha tamshi hilo dhahira, tutakwenda kulifanyia tamshi hilo ta'wil. Sasa neno yadun tuna maana zake mbili, dhahir yani rajih na marjuh. Ukisema rajih ni yadun haqiqa, yani ni mkono hakika kabisa, ndio maana dhahir, yadun haqiqa ni mkono kwa hakika kabisa. Ama muawalan, kwa tafsiri ya pili sasa, huu sio mkono hakikatan, itakuwa ni maana nyingine sasa, sio ile maana yenyewe, ni maana nyingine. Sasa Imamu Zamzam yeye akaona neno hili tulitoe kwenye dhahir, tulitoe kwenye ghairu dhahir, akasema hapana, tuseme ni qudratun, kwamba hii ni nguvu, ni uwezo. Kwa hiyo yadullahi manake uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fawqa aidihim, upo juu ya mikono yao, upo juu ya uwezo wao. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, kipi ambacho kimekuzuia kukisujudia kile ambacho nimekiumba kwa uwezo wangu mimi wa aina mbili? Sijui uwezo gani, uwezo gani? Khalaqtu biyadayya. Kwa hiyo maana ya mkono maana yake ni uwezo. Usiseme mkono, ukishasema mkono tu, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, Allah hafanani na chochote. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi ni aya ziko wazi muhkama, zimekataza umfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhu al-absar. Kwa nini umfananishe Allah na useme mkono? Tutakikana tufanye ta'wil, tufanye ta'wil hapa. Kwa hiyo kwenye ta'wili hapa tulitoe tamshiri kwenye dhahir, tulilete kwenye ghairu dhahir, tuseme ni qudratun. Tafarru min at-tansihi wa dakhalu fi at-ta'til, yani wamekimbia kumtakasa Allah, wamekwenda kwenye kumharibia kabisa, kwa sababu hata mwanadamu pia naye ana uwezo. Kwani wewe huna uwezo? Wewe mwenyewe una uwezo. Sasa ndo nini? Bado mule mule upo. Mimi mwanadamu mwenyewe nina uwezo wangu, na uwezo ninao, na uwezo wa kukimbia, na uwezo wa kupiga msuli mpaka jioni, na uwezo sio wa kufanya nini, na uwezo wa kuhifadhi, na uwezo wa kufanya biashara wapi nikasafiri, na uwezo huo. Lakini pia nina uwezo hata wa kimali pia ninao, nikanunua hichi nikanunua hichi. Kwa hiyo mmeacha kusema mkono kwa maana ya mkono halisi unaolingana na utukufu wake na uwezo wake mwenyewe na nafasi yake mwenyewe. Mmekuja kumwambia mkono maana yake ni uwezo ambao huo huo uwezo pia mwanadamu anao. Bado hamjamtakasa hapo, tafuteni lingine, tafuteni lingine. Bado hamjamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imamu Sheikh Muhammad Salim Mauludu Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala kwenye manzuma yake tu Aqidatu Salaf anasema, wa in yaqul jahmiyuhum kayfa stawa kayfa yaji faqul lahu kayfa huwa. In yaqul jahmiyuhum kayfa stawa kayfa yaji faqul lahu kayfa huwa. Yani wewe unapopambana kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumletea sifa kama hizi kwamba asiseme mkono tuseme uwezo. Kwa nini uhangaike huko hali ya kuwa dhati yake yenyewe huijui? Yaani ile dhati yake yeye mwenyewe Allah hujui yukoje. Kwa nini uhangaike kumtoa kwenye hali ambayo kajisifia na wewe mwenyewe? Wa in yaqul jahmiyun kaifa stawa kaifa yaji faqul lahu kaifa huwa. Kwa nini tuambie yeye mwenyewe yukoje? Mpaka unaposema kwamba tusiseme mkono tutakuwa tumemfananisha, kwani yeye mwenyewe yukoje? Haujui. Sasa pale ulipokuwa haujui yeye mwenyewe yukoje, kwa nini una wasiwasi kwenye aya ambayo ikajiita yeye mwenyewe biyadayya, kwa mikono yangu? Kwa nini una wasiwasi na hilo mpaka ulitoe hilo neno la mikono ulipeleke kwenye uwezo? Amekwambia kwa maana, amekwambia maana mkono ni uwezo hapa, hajakwambia. Kwa nini ulifanya tawil na hali ya kuwa dhati yake yeye mwenyewe huijui?
Yeye mwenyewe Allah subhanahu mjui. Hata utafakari vipi, uhangaishe akili yako, ule uhalisia alivyo hauwezi kuupata. Kwa hiyo alivyojisifu yeye vile kwenye hali fulani, ibakishe hivyo hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe wewe ufanyaje? Haumjui. Kwa hiyo tanzihi unayoitafuta wewe ya kumtakasa Allah subhana bado hautoweza kuifikisha kwenye kilele chake muda wa kuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu humjui. Ni ubora useme tu mkono unaolingana na yeye mwenyewe, mimi siujui, ukoje sijui, mkubwa mdogo sijui, ndio salama yako. Lakini kulitoa tamshi ambalo yeye mwenyewe hajalitoa kwenye dhahiri yake, huko ni kumsemea ala Allahi qawlan adhima, ni kumsemea Allah kauli nzito ambayo yeye mwenyewe hajajisemea. Utoe neno yadun ulipeleke kwa maana ya qudratu, umeruka nini sasa? Kwa kila jahmi, kila mu'tazili, kila sufi, kila ash'ari atakayekuwa anakwambia kwani nyie mnaothibitisha mkono wa Allah, mkono wa Allah ukoje ukoje? Mnayesema kwamba Allah siku ya kiyama atakuja, kwani yeye yukoje yukoje? Muulize kaifa huwa, kwani yeye yukoje mwenyewe? Ili tuje kwenye maudhui vizuri kwanza, hebu nielezee mwenyewe Allah yukoje, mkubwa hapa mpaka wapi? Yeye mwenyewe kama nielezee yukoje. Atakaposhindwa kukuelezea Allah yukoje, mwambie na ndipo inaposhindikana kuuthibitisha mkono wake kufanana na viumbe. Ndipo hapo inaposhindikana kabisa mkono wake kuufananisha na viumbe, haitowezekana kwa kuwa dhati yake hatuijui. Baki na neno lake kwamba yeye ni Allah basi. Kajisifu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, tena kaiegemeza kwake yeye mwenyewe, lima khalaqtu biyadayya, kwa nini unakataa kukisujudia kile ambacho nimekiumba kwa kupitia mikono yangu miwili? Basi sema tu mikono miwili, Allah ana mikono miwili, ikoje? Sijui. Kwani wewe kuna viumbe vingapi wewe hauvijui wewe? Vingapi? Vingi sana. Nikikwambia hebu nitajie shetani yukoje hapo ulipo, hebu nitajie shetani yukoje, nitajie. Hauwezi ukasema shetani kwa sababu hujawahi kumuona. Lakini pale zilipokuja hadithi na baadhi ya riwaya kwamba shetani ana qarnain, ana mapembe mawili, sio unaanza kuanza kumchora chora kwenye akili yako sasa. Lakini pamoja na kumchora haujafikia uwezo wa kusema ndio huyo yuko hivi. Utamdhania tu. Sasa kwenye Allah, hata kwenye kumdhania pia hairuhusiwi. Huko kichwani unavyoanza kumtengeneza huko kichwani kwamba atakuwa vipi, hairuhusiwi. Takhayuli hiyo hairuhusiwi, tamthili hiyo hairuhusiwi, kwa sababu hauwezi ukammithilisha na kumfananisha hali ya kuwa haujamuona. Kwa Imamu Zamzami kafanya tawili hapa. Hapa amefanya tawili, anasema an dhahiri, yani almuawwal an dhahiri, muawwal ambayo imetokamana na dhahir, ma ni ile ambayo bidalili nuzila, kwa dalili imeteremka kwa dalili, yani tawili ambayo imetolewa kwenye dhahiri yake ni ile ambayo imeteremka kwa dalili, kama vile nini? Kaliyadi lillahi, kama vile aya iliyoteremka inamzungumzia mkono wa Allah, huwa alladhi, nayo ndiyo ile ambayo dalili hii uwila imefanywa tawili, imetolewa kwenye dhahir, imefanywa muawwal. Badala ya kusema mkono kwa maana mkono wake Allah yeye mwenyewe, tumebadilisha tunasema sasa hivi nini? Qudratun, uwezo. Kwa hiyo hiki kitendo alichokifanya Imamu Zamzami amekikopi na kukitoa kwa Imamu Suyuti, amekitoa kwa Imamu Suyuti, na hii ni ta'wilun fasi, ta'wilun fasi. Na mfano kama huu aliuleta wa mkono hapa ni mfano ambao la yasih, hauko sahihi. Iko mifano ambayo anaweza kaileta na ikafanywa ta'wil ikawa sawa. Mfano qauluhu ta'ala, qauli Allah subhanahu aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idha qumtum ila salati, pindi mtakaposimama kuelekea swala. Neno hili idha qumtum ila salati, neno idha qumtum ila salati linahitamili maana mbili. Sasa hapa ndio tawili. Sasa neno hili linahitamili maana mbili. Sasa mnaposimama kuzielekea swala, neno kusimama hapa unaweza kuleta tafsiri tawili mbili. Tafsiri ya kwanza, Alqiyamu nafsu walintisab lisala ni kile kitendo cha wewe kusimama sasa na kujiweka kwenye swala sasa. Ulikuwa umekaa ukasimama ukajiweka kwenye, ukasimama kwenye swala sasa, ndio unapoambiwa idha qumtum ila salati, kusimama sasa. Lakini pia maana ya idha qumtum ila salati, maana yake idha aradta alqiyama au idha aradtum adaa as-salati wal ishtighala biiqamatiha, pindi mtakapokuwa mnataka kuitekeleza swala na kujishughulisha na kuisimamisha swala, nendeni mkatie udhu kwanza. Idha aradtum as-sala, idha aradtum adaa as-salati wal ishtighala biiqamatihi, mtakapokuwa mmetaka kuitekeleza swala na kujishughulisha na kuisimamisha swala, basi chukueni kwanza udhu, waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Kwa hiyo aya hii naam, tawili sasa iko wazi, imma alqiyamu binafsuhu walintisab lisalat, kile kitendo cha mtu kusimama na kujiweka na kujipachika kwenye swala, basi anaambiwa katie udhu kwanza, nenda katie udhu kama hauna udhu. Lakini pili vile vile mnapotaka kuitekeleza swala na kujishughulisha na kuisimamisha, basi ni vizuri mchukue udhu. Na al-awwal ndio adh-dhahir wathani huwa al-murad. Lakini pia mfano mwingine Allah aliposema fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, pindi unapoitaka kuisoma Qur'ani, cha kwanza mtake kinga Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaitan aliyelaaniwa. Tafsiri yake, tawili yake, idha aradta qira'ataha, pindi utakapotaka kuisoma hii Qur'an, fasta'idh billahi, taka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kinga inatangulia juu ya kusoma. Kabla ya kusoma tafuta kinga. Kwa hiyo fasta'idh billahi, aya imesema wa idha qara'ta alquran, na pindi unaposoma Qur'an, fasta'idh billahi, taka kinga kwa Allah. Tawili yake, pindi unapotaka kuisoma Qur'ani, chukua kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni tawili. Mfano mwingine, waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Qur'an inasema waqfid lahuma janaha dhull, wateremshie, teremsha kwa wazazi wako wawili mbawa za udhalili. Waqfid lahuma janaha dhulli, na uteremshe kwa wazazi wako wawili mbawa za udhalili. Haya, wewe una bawa, wewe una ubawa? Yani hapo ulipo unaruka kama ndege? Yani wewe hapo ulipo na pia unaruka kama ndege? Kalla. Nini maana waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma? Nini maana ya ubawa sasa? Janaha dhulli min arrahma maana yake an takuna khadi'an, kuwa mnyenyekevu, wa mutawadhi'an, na mtu mwenye tawadhu, na husnu muamala, na uzuri wa maamiliano na wazazi wako, muda wa kuwa wewe ni mtoto. Kuwa mnyenyekevu kwa wazazi wako wawili, kuwa na muamala mzuri kwa wazazi wako wawili. Na ni muhali binadamu kuwa na mbawa, muhali. Kwa hiyo tawili sasa kwenye maneno haya, wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, janaha dhulli maana yake ni atawadhu, ni ule unyenyekevu. Kwa tawili hapa sawa, na hii mifano yeye angeleta sawa, ingekuwa mizuri tawili hii, lakini sio tawili kwenye sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa za Allah hakuna mtu anayejua kaifa huu, namna gani Allah subhanahu alivyo, kiasi cha kwamba tumtoe kwenye yadun tumpeleke kwenye qudratun, hatujui, hatumjui vilivyo alivyo. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumesoma beti takriban 112, beti 112 ambayo ilikuwa ya mwisho leo iwe ni beti ya 113. Beti ya 113, mkihesabu tumesoma beti ngapi? Mimi kwangu 12 na nyie 9, 10, 11, 12, 13. Tayeb, haya tunamalizia hizi hapa. Muda upo kidogo.
Dakika 5 6 hizo, haya tumalizie. Qala thaminu almafhum muwafiqun mantuquhu ka uffin wa minhu dhu takhalufin fil wasfi wa mithlu dha shartun wa ghayatun adad wa naba'u alfasiq lilwasfi warad wa shartu in kunna ulati hamlin wa ghayatun ja'at bi nafi hilli لزوجها قبل نكاح غيره وكالثمانين لعد أجره. Mlango mzuri mwepesi tu ambao anauweza kuelewa kila mtu. Mlango huu wa nane katika mlango huu unaofungamana ahkam ni kwamba unaitwa almafhumu. Cha kwanza ni mantuqu. Mantuqu kichotamko. Sasa mafhumu yani ufahamu wako, mafuhumu maana yake kinachofahamikwa, kilichoeleweka ni kitu gani kwenye haya maneno, yani unafahamu nini hapa, ndio mafuhumu. Anatuonyesha ya kwamba muallifu mantuqu hakuiweka wazi moja kwa moja, lakini ndo asili ya maneno. Asili ya maneno ni kuzungumza, halafu kwenye kuzungumza kwako tunakufahamu kwenye hayo maneno uliyozungumza unamaanisha kadha, unamaanisha kadha. Na mafuhumu yako aina mbili. Kuna mafuhumu inaitwa mafuhumu muwafaqa, na pili inaitwa mafuhumun mukhalafa. Mafuhumu muwafaqa na mafuhumu mukhalafa. Mafuhumu muwafaqa ni ile ambayo ma yuwafiqu hukmahu almantuq. Mafuhumu muwafaqa maana yake hivi, ule uelewa wako umeendana sambamba kabisa na kilichotamkwa, yani sawa sawa. Ma yuwafiqu hukmuhu almantuq ni kile ambacho ni ile mafuhumu ambayo yuwafiqu, inawafikiana hukmahu, inawafikiana na hukumu yake almantuq, iliyotamkwa. Yani huo uelewa ulionao wewe ndio huo huo ambao umeendana na kile ambacho kimetamkwa. Aqimu salata, simamisheni swala, ukaelewa maana yake ni dumu na swala tano na swala za sunna. Tayib, tunasema huo uelewa wako huo umeendana na makusudio ya aqimu sala. Kwa hii inaitwa mafuhumu muwafaqa, ni mafuhumu inayowafikiana na mantuqu na kilichotamkwa. Mafahamiana ustaz? Mafuhumu mukhalafa sasa maana yake ma yukhalifu hukmahu almantuq, ni ufahamu ambao unakwenda kinyume na kilichotamkwa, unakwenda kinyume na kile kilichotamkwa. Kimetamkwa kinazungumza mambo ya mashariki, wewe unakuja kutuambia hapa mambo ya magharibi. Tunasema Qur'ani imetuambia tuoe wake wanne, wewe unakuja kutuambia ni wake tisa. Hii mafuhumu mukhalafa, mafuhumu mukhalafa, kwamba lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, kwamba ukifika hiyo sura unatakikana uje na kuni, unatakikana uje na nini? Na kuni. Nyie mje kuyapitia haya, juu kama kwani nasoma yapo, lakini sisi majumbani huko miaka hiyo, wewe tu ukifika tu lam yakuni alladhina, ukiingia tu kesho kuni uje nayo, lam yakuni, kwa inabidi ubebe kuni. Mafuhumu mukhalaf, nani nikwambia kuna mambo ya kuni hapo? Lam yakun hapa kuni ziko wapi? Kuni kwa Kiarabu haitwi kuni, inaitwa hatabu. Kwa kuelewa kwenye hii aya, uelewa huu ni mafuhumu nini? Mukhalafa, kinyume kabisa kilichotamka. Imetamka inazungumza mambo ya lam yakuni, hawakuwa makufari huko, hawakuwa hivi na hivi mpaka mwisho. Wewe mmoja kuleta ufahamu mwingine, ufahamu wako utakuwa ni mafuhumu mukhalafa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. 'Alaq tunatuambia biology. Wapi na wapi? Alaq ni biology wapi? Kwamba alaq hapa ni pande la damu. Kwa hapa ni masala ya binadamu sasa. Biology sasa. Mafuhumu mukhalafa ustazi, mafuhumu mukhalafa. Min alaq. Allah paka kusema kwamba someni alaq, pande la damu, ni elimu ya ndani. Mfano wa neno uffin, mfano wa neno uffin. Katoa mfano hapo. Kwa maana si sawa Qur'ani, eti si sawa. Qur'ani imeharamisha kumfanyia mzazi wako baba naye bwana mkataza hiyo. Wala taqul lahuma uffin, usiwaambie uffin, neno la uchungu kwenye nafsi yako kwa kila alichokwambia, usiseme hivyo. Sasa kwa aya hii ni mafuhumu almuwafaq. Mafuhumu muwafaqa maana yake imesema aya hii usimwambie mzazi wako usiseme hivyo, ndio mafuhumu muwafaqa. Lakini pia mafuhumu tena muwafaqa inakuja kwenye hili neno Kama tumeharamishiwa kumfanyia hivyo, unasemaje jambo la kumpiga baba yako mama yako? Katazo lake litakuwa ni kubwa sana kuliko hata hili. Tutakwambia umefahamu wapi kwamba kumpiga baba yako na mama yako ni haramu? Tutakwambia wala takullahuma uffi. Aya imesema wala takullahuma uffi. Uffi ni kitu kidogo tu, pamoja kwamba kinadhihirisha uchungu ulionao kwenye nafsi, limetamkwa uffin kwa udogo, lakini kumpiga ni kukubwa zaidi kuliko uffi. Kama dogo limeharamishwa, unasemaje kubwa litakuwa halijaharamishwa? Kwa hiyo ufahamu unakuja sasa, mafuhumu muwafaq inakuja kwamba hukumu ya kumpiga mama yako baba yako ni haramu, na huu ni mafuhumu muwafaqa, imeendana kabisa. Kama kumbedeuka, kumzodoa tu, imekatazwa. Wewe unasemaje kumpiga eti halalishwe? Yaani ungekuwa ningekuzaba kofi na baba yako mama yako, washa kofi tunawe naye hapo, unachanganya tu kama hivi. Neno hili kwa mzazi wako halitakiwi, ni haramu. Kwa kuwa lile neno tu hutakiwi kulisema, baba naye, mama naye, ile neno tu linakatazwa, basi hata kumpiga pia ni haramu zaidi. Kwa hiyo tumelipata wapi kumpiga ni makosa? Kwenye mafuhumu ish muwafaqa. Sema ka ufin wa minhu dhu takhalufin, na katika aina za mafuhumu ni mafuhumun takhalufi. Mafuhumu dhu takhalufi ni ile mafuhumu yenye kwenda kinyume, fil wasfi, katika sifa. Mafuhumu almukhalafa. Mafuhumu almukhalafa ameanza kutaja kwamba ina sampuli, kataja mafuhumu mukhalafa fi sifa kwa mithlu, na mfano pia ta shartu, mafuhumu mukhalafa fi sharti wa ghayatun wa adadun na adad, ziko nne. Kwa mafuhumu mukhalafa ziko nne, imma mafuhumu kwenye wasfin sifa, shartun au ghayatun au adad. Zote hizi ni vigawanyo vinne vya mafuhumu mukhalafa, vigawanyo vinne vya mafuhumu mukhalafa. Kaanza na mafuhumu almukhalafa fil wasf, sifa. Mfano wake kasema katika sifa, mithalu kasema wanabaul fasiqi lilwasfi warad, na habari ya muovu kwa sifa imekuja. Wanabaul fasiqi lilwasfi warad, na habari ya mtu fasiki kwenye sifa imekuja. Yani atoa mfano hapo, ni mfano wa mafuhumu almukhalafa fi sifa. Katoa aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikuijieni mtu muovu na taarifa na habari, itafutieni ubainifu. Aya hii sasa Qur'an imesema enyi mlioamini, mamtuko yake nasema enyi mlioamini, akikuijieni mtu muovu na habari itafutieni ubainifu. Ni wajibu kuitafutia ubainifu habari ya mtu muovu. Aya ndio mamtuko yake iko hivyo, yani imetamkwa inakusudia kitu hicho cha wazi. Sasa mafuhumu yake, sasa mafuhumu yake ya sifa kwamba enyi mlioamini, akikuijieni mtu muadilifu ambaye sio muovu, si lazima kuthibitisha habari yake. Mafuhumu mukhalafa hii. Nani akakwambia itafsiri kwa hiyo? Akili mbovu. Si umeelewa jamani? Aya imesema mtu muovu akikuijieni na habari itafutieni nini? Ubainifu, si ndio? Si ndio hivyo? Mtu muovu akikuijieni na habari itafutieni nini? Uthibitisho. Sasa wewe ukaja na mafuhumu mukhalafa ukasema kwa mujibu aya hiyo mtu mwadilifu akikuijieni na habari msimwambie umeitoa toa wapi, nani kakuhadithia habari hii. Hiyo ni mafuhumu mukhalafa. Hiyo ni ufahamu wa kimakosa, sio sawa. Ndio hawa ndugu zetu unakuta wanazungumza hadithi zozote tu, anakuambia bwana wewe, ya maneno ya Waislamu tu wenzetu, takuleta maneno gani eti hadithi dhaifu? Hadithi dhaifu wapi? Nakwambia hadithi dhaifu. Nani kakwambia hadithi dhaifu? Si maneno ya sawa au maneno batili haya? Ni kweli, lakini nani akakwambia kwamba eti mtu mwadilifu tusimtake uthibitisho? Nani akakwambia? Uwe mwadilifu, uwe mkweli, tunataka utuambie umetoa wapi ya maelezo. Ndio isnadi hiyo sasa. Lazima ulete maelezo. Sio kwa sababu umevaa kibarakashia kikubwa kirefu utuambie bwana, mimi nimesoma zangu Saudia bwana, nimewasikia masheikh wa Saudia wamesema hivyo, masheikh wa Misri wamesema hivyo.
Leta, umetoa wapi? Leta. Leta, umetoa wapi? Ndio tathabutu hiyo. Kwa hiyo aya imesema kweli muovu akituijia tumtafute ubainifu, akituijia na habari tumtake ubainifu. Haimaanishi aya hii kwamba eti mwadilifu tusimtake ubainifu, haimaanishi hivyo. Kwa hii ni sifa. Aya ya kwanza, wanabaul fasiq lilwasfi warad, na habari na iliyokuja kumzungumzia fasiki lilwasfi warad, kwenye sifa imepokelewa. Aina ya kwanza hiyo na dalili yake. Wa shart. Na aina ya pili mafuhumu shart. Mafuhumu ash-shart ni mafuhumu mukhalafa, ambayo ni mafuhumu shart. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa shartu in kunna ulati hamlin, katolea mfano yule aya hiyo, in kunna ulati hamlin. Qala Allah ta'ala fa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhim, ikiwa wajawazito wenu ndo wale ambao wanatarajia kujifungua watoto wenu, fa anfiqu alayhim, basi wapeni posho, toeni chochote cha kuwapa wajawazito wale, toeni chochote cha kuwapa, mnawapa kwa lengo lile la kukuza ile mimba. Kwa aya inasema ni wajibu kutoa chochote kwa wale wanawake ambao ni almutallaqatu, waliopewa talaka, wajawazito. Hii ni kwa sababu ya kile walichokibeba katika matumbo yao, mnakuwa mnawapa chochote. Mutallaqat, mempa talaka, na hii ni ishara kwamba talaka ya kwenye mimba ipo, inaruhusiwa kumpa mtu talaka akiwa ni mjamzito, lakini tu kuondoka haondoki, atakuwa pale pale nyumbani. Sawa jamani, talaka ipo, lakini haondoki mpaka atakapofanyaje, atakapojifungua. Sasa kipindi akiwa kwenye kusubiria hiyo hali, mnaambiwa fa anfiqu alaihin, toeni chochote kuwapa. Ndio mafuhumu mtoko hiyo. Sasa haya, kaja sasa huyo shehe huko kasema kwa mujibu aya hii si lazima kwa asiyekuwa mjamzito kupewa chochote. Yani la yajibu ala ghairihinna liadami alhaml, yani kupewa chochote kwa wanawake waliopewa talaka ambao sio wajawazito si wajibu, haitakikani. Aya imewataja wapewe wajawazito tu, wasiokuwa wajawazito wasipewe chochote. Nani akwambia maneno haya? Maneno nimekwambia nayo. Mwanamke umempa talaka, yupo katika masiku ya kusubiria, sio mjamzito, yupo kwako au yupo kwao, yupo wapi? Kipindi amekaa anasubiri talaka iishe, lazima muhudumie hapa, lazima umpe chochote. Sasa wewe unakuja unatuambia bana, kwa mujibu aya hiyo mjamzito apewe, asiyekuwa mjamzito asipewe. Mafuhumu mukhalafa. Hata kama sharti imekuja wa in kunna, hata kama sharti imekuja kwamba ina ikiwa ni wajawazito, hata kama sharti hilo, lakini usilete tafsiri ya mukhalafa ya kusema asiyekuwa mjamzito asipewe. Muda wa kuwa yupo kipindi cha kusubiria talaka ishe, inawezekana umhudumie, yatakikana umhudumie kwa chochote, akiumwa mpeleke hospitali. Unafahamana jamani? Kwa hiyo kusema kwamba eti yeye akiwa sio mjamzito asipewe chochote, kwamba usimhudumie kwenye zile siku anasubiria, kalla, hii ni mafuhumu mukhalafa. Qala sema shartu in kunna ulati haml wa ghayatun jaat binafi hilli. Na mafuhumu ya nne ni ya tatu ni mafuhumu ghayatun, mafuhumu alghayatu. Katoa mfano kasema jaat binafi hillin li zawjiha. Jaat ni mfano wake ni ule ambao umekuja binafi hilli li zawjiha, ni kule kukanusha uhalali kwa mme wake, ni kule kukanusha uhalali kwa mme wake kabla nikahi ghairihi, kabla ya kuolewa na mwingine. Hapa nakusudia qala Allah Ta'ala, kauli Allah aliposema fa in talaqaha, na ikiwa atampa talaka, fala tahillu lahu min ba'du, hatakuwa ni halali kwake yeye huyo mwanaume baada ya kuwa amempa talaka, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Umempa talaka mwanamke, amemaliza ida yake, basi wewe hautokuwa ni halali tena kwa huyo mwanamke mpaka aende akaolewe tena na achike huko, wewe sasa ndiye utaruhusiwa kumuoa tena. Aya inasema hivi, fala fa in talaqa, na ikiwa tampa talaka, fala tahillu lahu min ba'du, hatakuwa halali tena baada ya hapo, hatta tankiha zawjan ghaira. Aya hii.
Sawa jamani, mwanamke ukishampa talaka ustaz, amemaliza ida yake na imeisha, haujamrudia, wewe uruhusiwi tena kumuoa mpaka aende kuolewa tena huko. Na huko usijifanye tena ukaanza kufanya mafigisu figisu ili aachwe. Akimwacha kupitia figisu figisu zako bado umuoi, bado umuoi. Na wale wanaofanya inaitwa nikahu shighar, kama sijakosea, nikahu shighar, kama sijakosea neno hili shighar, yani anakwenda na anamwacha mwanamke, anamwambia jamaa muoe, afu mweka naye kama wiki tu siku ngapi hapo, afu mpe talaka, nitamuoa tena. Ukifanya hivyo bado sio kwako huyo, hakuna kuchukua tena, bado anataka aende akaolewe huko tena, akakae huko tena miaka na miaka, tuone kama nia itakuwa bado ipo. Nia yako ya kumpenda tuone kama itakuwepo tena miaka 10, 7 huko 8, ushasahau, tutafuta mke mwingine huko. Ama kutengeneza mazingira sasa aachike ili umuoe tena, hiyo ndio, hiyo ni batil, ndio hiyo ni batil. Sasa mafuhumu ya aya hii, huruhusiwi kumuoa mwanamke tena ambaye umemwacha, ambaye umempa talaka, umemwacha kabisa mpaka aolewe tena. Sasa mwanamke ambaye